Waumini wa kanisa la Baptisti Makete mjini wametakiwa kumshukuru Mungu kwani kufanikiwa kuingia mwaka 2026 sio kwamba ametenda wema, bali Mungu ameamua kuwavumilia ili waweze kurekebisha njia zao mbaya. Kupitia mahubiri ya ibada ya mwaka mpya, Mchungaji Laboni Mbogela amesema kuwa kuna watu wengi wamefariki dunia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ajali, lakini wao wamevuka na kuingia 2026, hivyo wanapaswa kusema hata sasa Mungu amenisaidia. Baada ya ibada hiyo, Green FM imezungumza na waumini walioshiriki ibada hiyo ambao wamekiri kuwa katika maisha yao kwa mwaka 2025 Mungu amewaepusha na mengi, hivyo ujumbe huo umewapa tumaini la kuanza upya na kusonga mbele.
Anakuvuruga mpaka unaona viungo vinakata. Si umevurugwa? Kuna mtu amekuvuruga wewe mpaka unamuona Mungu hana nafasi, unasema kama ni Mungu, kwa nini asifanye hivi? Mungu hapangiwi, hafanyi kama vile unavyotaka, yeye anafanya vile anavyotaka, na kwa sababu wewe ni wake, humtegemei yeye, unategemea uwezo wako. Uwezo wako hautakusaidia. Njia pekee ya kutembea katika mwaka huu ni kutembea pamoja na Yesu, ni kumwambia Mungu, mimi ninakushukuru hapa nilipofika, ninakushukuru, na sasa ninaanza upya pamoja na wewe. Inua mikono yako juu, tafakari, tafakari kile Mungu alichokufanyia. Uko bize kupita maelezo, kila unalolifanya halina majawabu. Umekuwa ukifeli, umefeli mara nyingi. Nataka nikwambie, iko siri. Hizi ndio habari njema. Iko siri ya kuwa na shukurani kwa Mungu, kwamba Mungu ninakushukuru wewe umeonekana katika maisha yangu.
Kama Biblia inavyosema kwamba tunapaswa kuto kutegemea akili zetu, tunapaswa kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Anasema kwamba Mungu yeye ni msaada wetu wa karibu, na kama yeye Mungu ni msaada wetu wa karibu, anasema tusitegemee akili zetu sisi wenyewe. Watu wengi leo hii wanategemea mali, wanategemea fedha, wanategemea uwezo walio nao. Ndani ya moyo hawamtegemei nani? Hawamtegemei Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na kama wanamtegemea, wanamtegemea kwa vinywa, lakini hawaliingizi neno hili katika utendaji, na ndivyo unakuta kwamba Mungu hawezi kuwasaidia iwapasavyo. Lakini kwa yule mtu ambaye anamtegemea Mungu kwa kila hali kutoka ndani ya moyo, Mungu hakika hawezi kumwacha na hakika ataweza kumsaidia kupitia ujumbe huu ambao tumeweza kusikia kwamba mpaka sasa Mungu ametusaidia. Na ninawaasa Watanzania wote mahali popote walipo, wanaponisikia waweze kumtegemea Mungu. Mungu si mwanadamu hata ashindwe kuwasaidia. Mungu ni Mungu mwenye nguvu na anawafikia mahali popote mtu alipo kwa imani, amtegemee Mungu.
Sisi kinachotakiwa tubaki na Mungu. Mungu ndio kila kitu, kwa sababu wenzetu wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri katika safari yao ile, walijua kwamba Mungu kila kitu alichokuwa anafanya walikuwa wanasikiliza. Wakisema tusimame, walikuwa wanasimama; wakisema tuendelee, walikuwa wanaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokijua kwamba katika nchi yetu ya Tanzania sisi tubaki na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuweka na Mungu ndiye anayejua pa kutupeleka na Mungu ndiye anayejua pa kutufikisha hatima ya mwisho.
Ambacho mimi nimejifunza leo ni kwamba ni muhimu nianze mwaka vizuri, kwa sababu tarehe 1 mwezi wa kwanza ndo ulipo msingi wa mwaka mzima.